21 is a 20, 21st, siku yetu ya 21 ya maombi yetu, na ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu, watu wa Mungu wametendewa tangia tuanze maombi haya. Tumeona mkono wa Bwana, Bwana amekuwa upande wetu, na kwa hakika tukimalizia maombi haya kutakuwa na divine transition. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ndio nielezee kidogo, ndio niongee mambo hii matatu. Sitaki tukae sana leo, nataka tufunguane mapema kwa sababu kuanzia kesho tunaingia maombi ya kuombea familia. Tutatangaza mambo mengine baadaye. The coming week from tomorrow all through to Friday tutakuwa na maombi ya kuombea familia, na nitawaelekeza jinsi tutaombea familia zetu, na itakuwa baraka sana kwetu. Bwana asifiwe sana. Najua wengi wetu tunaelewa the word transition. Bwana asifiwe sana. The transition word hasa, sana sana huwa inatumika wakati tunabadilisha president. Kuna kuwaga na the outgoing president na the incoming president. Hapo ndio tunapatanga the word transition. Inaitwa transition of power. Bwana asifiwe sana. Ni mtu mmoja anaondoka kwa ufalme, mtu mwingine akiingia kwa kiti cha mfalme. Bwana asifiwe sana. Siwaambie jirani yako kuna mtu anaondoka ndio wewe uingie into your position. In the mighty name. Unajua ni lazima jambo fulani lifanyike ndio wewe uingie in your position. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itakuwa ni vigumu sana mukalie kiti mkiwa wawili. Kwa hivyo ni lazima mmoja asurrender ndio mwingine apate nafasi. Tell your neighbor, it is my time of divine transition. Hamuelewi, inasema this is your time of divine transition. The physical transition inakuwaga na process. Ni lazima kuwe na wakati wa kupiga campaign, lazima kuwe na wakati wa kupiga kura, na lazima ujipendekeze kwa watu. Either utatumia uongo ama utatumia ukweli, ama utumie pesa zako, ama utumie the sympathy vote. Bwana asifiwe sana. Ni lazima kuwe na jambo kama lile ndio uingie to that position. But I like the divine transition. Divine transition ni Mungu huwa anaamurisha. Anasema mtu fulani ni lazima aingie kwa kiwango fulani. Mtu fulani ni lazima aingie kwa ofisi fulani. And I'm here today to decree and declare your divine transition already imefika, na kuna mtu anaingizwa, kuna mtu anatolewa kiwango hadi kiwango kingine, kwa maana ni Bwana ameamurisha. In the mighty name of Jesus, ninatangaza divine transition, divine transition. Ikiwa kuna mtu amekalia kiti chako, wakati umefika yeye ainuke, aondoke, ndio wewe uingie into your position katika biashara. Kama kuna mtu amekalia biashara yako, in the mighty name of Jesus, I decree and declare divine transition. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kile kinafanyaga nifurahie divine transition. Mungu haitanage mkutano ya kuuliza atakufanyia nini. Yeye akiamua ameamua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua mwimbaji alisema ya kwamba Bwana akiamurisha ni nani apinge? Sasa ambia jirani yako, Bwana akiamurisha hakuna wa kupinga. Haleluya. Our text in the book of First Samuel, that's our text. Chapter number 16, verse 13 and 14. Tunaelewa hii historia vyenye Mungu alitumana. Bwana asifiwe sana. Kwa Yese ndio kuwe na Jesse. You can imagine kama ni Eliab angeulizwa. Ikiwa alipoona Daudi amechomoka bado aliteta, na kama ni yeye angeomba mashauri. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Siwaambie jirani yako, nikiingizwa katika nafasi yako, Mungu hataki mashauri ya mtu, kwa sababu ni yeye ameamua. Haleluya. Na niwaambie hivi, mtu akiondolewa kwa nafasi uingizwe, wacha maswali. Ni Mungu aliona ni kwa nini huyo aondoke, wewe uingizwe. Bora nisiwe ya mkato. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, Mungu akipanga hata kifo huwa inapatikana. Kifo. Unajua kuna mtu anasemaga ya kwamba huyu alifurahia, alichukua kazi ya mtu. Wewe haukuwa huyo mtu akikufa. Haukuwa kwa mpango hata akigonjeka. Lakini Bwana alikuwa anajua one day. Unajua ukikataa, Mungu ana uwezo wa kutoa na nguvu. Na anaweza tumia njia yoyote. Sema nasema ya kwamba wakati Uzia alikufa, sema nasema hivyo, nani aliona Mungu? Hiyo ni kumaanisha Uzia alikuwa kizuizi, na kwa sababu alikuwa amekatalia, alikuwa amezuilia Isaya, Bwana akaleta kifo ndio Isaya aone Mungu. Ninatangaza mchana ya leo, haijalishi ile njia Mungu atatumia, lakini hakutakuwa na kizuizi. As from today, in the mighty name of Jesus, tunaondoa every shroud ambayo imewekwa mbele zako, kila kitambaa ambacho kimewekwa cha kukuzuilia usione vizuri kile Bwana amekuwekea. In the mighty name of Jesus, I decree and declare every shroud in the mighty name of Jesus, you have no power again upon your people, katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia ya kwamba kukatumanwa kwa Yese, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga. Kuna kijana ameona, na huyu kijana ako na uwezo wa kumaliza Saul, lakini kulikuwa na vizuizi mingi, kwa sababu hata Samueli mwenyewe mwenye alitumwa alipopatana na Eliab akasema mtu ni huyu, lakini pembe ikakataa. Ambia jirani yako, pembe itakataa mpaka mafuta yako ikufikie. Akaenda kwa wapili, bado ikakataa. Akaenda kwa tatu, bado ikakataa, mpaka ya mwisho. Na akauliza kama kuna mtu mwingine amebaki katika boma ya Yese. Maandiko yanasema ya kwamba Yese alipeana historia hii kama mzaha, akasema kuna kengine kamebaki, ni kumaanisha kalikuwa kamezuiliwa, kiti ilikuwa imekaliwa. But when divine situation ikifika, haijalishi uko wapi, haijalishi unakaaje. Oh my God, ninatangaza njia mchana wa leo, mahali utakuwa, divine transition wakati wake ukifika, hata ukuwe mara utaitwa. Bwana asifiwe sana. Wakati wa mabadiliko ukifika, it doesn't matter. Maandiko yanasema kwamba Eliab alikuwa anaona kama ndiye anafaa, lakini ukiangalia walikuwa wameshindwa kuface Saul. Lakini kuna kamutu. Najua hapa kuna mtu amedharauliwa sana. Hata kwenu kwa mkutano huitagwi kwa mkutano. Bwana asifiwe sana. Sasa ambia moyo wako, moyo wangu, there is a divine transition. Hiyo haihitaji mzazi, haihitaji ndugu yako mkubwa kushika mkono, haihitaji marafiki, hata haihitaji mchungaji.
Yake ni kuchunga kondoo, hata kakichomoka kuna venye kananuka, lakini divine transition ikiangukia mtu, watu huwa wanaachwa wakiulizana maswali, huyu alitokea wapi? Huyu alikuwa ni wa wapi? But let me tell you, any transition inakuwaga na process. Bwana asifiwe sana. Any transition. Na nikwambie hivi, Daudi hangeletwa kuwa mfalme kama hakuwa na record. Ambia jirani yako, mwambie hata kama kuna divine transition iko na process. Bwana asifiwe sana. Hauwezi pelekwa ikulu na hakuna kitu yote unaelewa. Kile kilifanya ule askari alikuwa bandia Wairaki, kile kilifanya ashikwe ni siku moja walienda mahali kulikuwa na parade, ikawa haelewi venye kunafanyagwa. Wawili wakanotice huyu askari ni bandia. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anaachilia divine transition, ni lazima uwe unaelewa mambo ya kifalme. Unajua Mungu hawezi kupea gari sidi. Sidi. Mungu hawezi kupea gari saa hii, akupea V8 na hata baiskeli ama pikipiki hujaiendesha. Kwa hivyo anakuandaa, ndio wakati ataachilia utakuwa na uwepesi wa kufanya mambo. Verse number 13 inasema hivi, so Samueli took the horn of the oil and anointed him in the presence of his brother. Tell your neighbor, in the presence. Mwambie this divine transition haifanywi usiku, mkuje muambiwe, inafanywa mchana peupe. Hallelujah. In the presence ya wale walikuwa wamemdharau, in the presence ya wale walimsukuma. But the Bible says of his brothers, and from that day on the Spirit of the Lord came upon David in power. Samueli then went to Ramah. Sikiza hii, verse number 14. Now the Spirit of the Lord had departed from the Saul, and an evil spirit from the Lord tormented him. Sikiza hii. Wakati divine transition inafanyika, ni lazima mtu mmoja atoke ndio mwingine aingie. Maandiko pia hapo hapa, alipomwagiliwa mafuta, Roho wa Bwana ukashuka juu yake na nguvu. On the other hand, Roho wa Bwana ukaondoka kwa Saul na akawekwa roho ingine, the evil spirit, na ikaanza kumtorment. Bwana asifiwe sana. Mnanishika? Sasa mnanielewa? That's what we call divine transition. Haihitaji kuwekelewa mkono. Utuli. Divine transition. Kazini mwenu hauhitaji hata kushinda ukiambia boss unahitaji promotion. Unamwendea mwenye promotion. Unamwambia naona nimekaa mahali hapa kwa muda na ninahitaji mabadiliko ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Siwambie, waambie moyo wako Eliabu yeyote, any Eliabu anaweza kuwa katika njia zangu za biashara, za kazi yangu, za familia, za watoto wangu. In the mighty name of Jesus, tunaitisha divine transition katika jina. Unajua wakati divine transition imeshuka huwa haitambui nini kiko mbele. Bwana asifiwe sana. Nataka uone the argument ya Jesse na Samueli. Hata yeye mwenyewe Samueli hakuwa anaelewa how, na nimeona Eliabu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Si useme na ongea na mwambie Bwana, niondolee Saul, niondolee Sauli.
Nimekaa kwa kichaka kwa muda, sasa wakati wangu umefika. Na ule wakati ninahitaji, sihitaji wakati wa watu sasa wa kutafutiwa kazi, wa kutafutiwa promotion. I need divine transition. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Number two. Number two. Kitu kingine inafanyaga kuwe na delay ya divine transition. Tumeona kile kilizuilia divine transition ya Daudi ni watu wao, the family members, including the father. Including the father. Anakuangalia. Lakini I like the spirit of David. Kwa sababu ako na ujasiri na hata ako na ujasiri wa kuface. Anamwambia Saul, no need. I have an evidence ya kwamba Goliath nitamwangusha. Anauliza ni kwa nini? Mwambie niko na uzoefu wa kufanya mambo. Nimeua duba, nimeua simba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo tutaombewa mchana wa leo. Ikiwa kuna mtu amekuhold. That's why the coming week from tomorrow tutaombea familia. Number two. Number two. Kitu kingine huwa inazuilia watu ni kujidharau. Nataka tuende hata in the coming back, tuende the book of 1 Samuel 9. 1 Samuel 9. Tuone kitu kingine pale. Wakati umejidharau wewe mwenyewe, hata Mungu akitaka kuachilia divine transition inakwama, kwa sababu hata wewe mwenyewe hujielewi. Bwana asifiwe sana. In the book of 1 Samuel 9 verse 19 and 20, what the Bible says. Tunajua hii historia ya Saul akienda kutafuta punda ya baba zake, lakini akienda kutafuta punda, Mungu alikuwa amepanga the divine transition. Bwana asifiwe sana. And the Bible says, verse number 19 and 20. Nasema hivi, that verse, aha. I am the seer, Samuel replied. Go up ahead of me to the higher place, for today you are to eat with me. And in the morning I will let you go and will tell you all that is in your heart. As for the donkeys you lost 3 days ago, do not worry about them. They have been found. And up to whom is all the desire of Israel turned, if not to you and all your father's family? Saul answered, but I am not a Benjamite from the smallest tribe of Israel, and it is not my clan the least of all the clan of the tribe of Benjamin. Why do you say such a thing to me? Unajua kuna watu wamekula shida. Kuna watu wamesukumwa na maisha hata wakiambiwa kitu. Na nimezoea kusema hivi, watu wengi wakiota ndoto mzuri huwa wanaidharau, lakini wakiota ndoto ya kunyongwa na ya kukimbizwa, hiyo ndio wanakimbiaga sana kutafuta mchungaji. Lakini akiota akijenga nyumba na akiendesha gari nzuri, anasema hiyo ndoto sio yangu, hiyo labda ni ya Simba ama ni ya Baba Shaku. Unajua wanaangalia tu hivi, anasema how kuna uwezekano gani? Unajua wakati unajiangalia the background, mahali umetoka, mahali umezaliwa, divine transition huwa inakawia. Bwana asifiwe sana. Unanishika vizuri? Hello? Tony. Yaani unajiangalia mtu wa Kigukumo, Gitugi. Unapiga hesabu. Unaambiwa one day. Unajua huwa tunasikia the history ya our president alikuwa anauza kuku. Si tunasikiaga hivyo? Kwani hamuamini hapo?
Akakuja hapa akawa mbunge wa Eldoret North. Na one day akajua mimi sitaangalia kama familia yetu mahali imetoka. Unajua tunaangalia hiyo mambo. Bwana asifiwe sana. Sasa this man Saul ana wakati wa divine transition umefika, lakini bado ako na excuse. Hata ni vile tu Samueli alikuwa mpole, angeona this chance ipewe mtu mwingine.